السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بعز جلاله وكمال وجهه وعظيم سلطانه، سبحانه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، والصلاة والسلام على خير رسله وأنبيائه ومن اهتدى بهديه واتبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الإخوة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi katika mazungumzo yetu na saha zetu katika channel hii ya Mishkatu Nubuwa. Leo tunazungumza kisa ambacho kina mafunzo kulingana na maisha ya Muislamu. Dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rajulan kana yamshi fi ardhi alfalat. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahadithia masahaba kisa cha bwana mmoja alikuwa anasafiri na safari yake ilikuwa sehemu ya jangwa. Huyu bwana jina lake na wakati gani alikuwepo, haya hayana muhimu, bali ibra ndio muhimu. Ni mtu alikuweko fi zamanin min al-azman, zama za nyuma zilizopita. Bwana huyu akiendelea na safari yake akiwa kwenye jangwa, marra sahabun fawqahu, kulipita wingu juu yake. Fasamia sautan dakhila sahab, mara ghafla akasikia sauti kutoka kwa wingu lile lililoko juu. Sauti aliyoisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba yule bwana alisikia sauti inasema, isqi hadiqata fulani, yani nyesha katika shamba ya fulani. Bwana huyu aliposikia maneno haya, fazia arrajul, Mtume anasema alishtuka na akafadhaika sana, akawa anaiuliza nafsi yake, man alladhi takallama wa amara man, nani anayezungumza juu katika wingu hili na amemwamrisha nani? Alipokuwa anajiuliza masala haya, fa idha bisahabi yataharaku wa yattajihu ittijah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile wingu likatawanyika likaanza kuenda linaelekea upande fulani. Bwana huyu alikatisha safari yake kwa kuona maajabu haya, na nafsi yake akaamua, lazim a'rif man alfulan wa hal ma sami'tu ana wahmun am haqiqa. Aliamua lazima ajue ukweli kwamba huyu fulani ni nani, rajulun bismihi, kwa sababu ametajwa mtu na jina lake. Kwa hivyo anataka kuhakikisha kujua ni nani huyu bwana, na haya niliyoyasikia ni vimbwanga tu katika jangwa hili ama ni mambo ya kweli. Kwa hivyo aliamua kwamba anataka kujua ukweli. Alichofanya, asraa bitijahi sahab, na yeye aliamua kulifuata lile wingu linakokwenda. Wingu linatembea juu na yeye anakwenda analifuata akiwa chini ya ardhi. Hakufika mbali, aradat as-samau wa badaa al-mataru yanzil, mara kumeanza radi na muda mfupi tu mvua ikaanza kunyesha. Anaeleza huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayepokea hiki kisa, fakana ar-rajulu yatba'u al-ma, yule bwana akawa anafuata yale maji, mvua inavyonyesha. Asema faraa al-maa yatajama'u fi wadin, akaona yale maji yanajikusanya sehemu fulani katika wangwa fulani.
Na yeye akawa anayafuata yale maji. Alikwenda, faidha birrajuli yuwajjihu alma ila hadiqatihi hatta saqa almau zar'a kullahu. Maajabu aliyoyakuta, alikwenda kukutana na mtu sehemu hiyo ya jangwa, akakutana na yule bana, akawa anaelekeza yale maji sehemu ya kwenda, anayatengenezea mtaro, yale maji yakawa yanafuata ule mkondo. Maji yale yalitembea mpaka yakaingia sehemu ambayo kuna shamba. Huyu bwana alienda akakuta shamba, hadiqatan ghanna, shamba ambalo limenawiri kweli kweli. Atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, shamba lile lina kila aina ya mazao, matunda, shamba la ajabu kweli kweli, na liko kwenye jangwa. Akamkuta huyu bwana anashughulika kuyaelekeza yale maji, maji yakaingia kwenye shamba lake, akanyesheza lile shamba. Hapa baada ya kuona haya maajabu, yule bwana alipomaliza shughuli yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba huyu bwana asema, fajitu ilayhi fasallamtu alayhi, nilikuja kwa huyu bwana nikampa salamu, alafu baadaye nikamuuliza nani mwenye shamba hili? Jawabu akasema, ana sahibu hadhihi almazraa, mimi ndiye mwenye shamba. Akamuuliza, masmuk, jina lako waitwa nani? Akamwambia ismi fulanun, naitwa fulani. Akataja lile jina, jambo ambalo limemshangaza huyu. Anasema jina alilolitaja nafsu lismi alladhi sami'ahu fi samaa, ni jina lile lile ambalo amelisikia, ile sauti aliyoisikia ikitoka kwenye lile wingu. Alizidi kushangaa sana. Alafu yule mwenye shamba akamuuliza, lima saalta an ismi wa mashanuka bismi, kwa nini umeniuliza jina langu? Una muhimu gani kunijua mimi naitwa fulani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa akhbarahu alkhabara wama sami'ahu fi samaa, akamweleza kisa kwa kamili na yale maneno aliyoyasikia katika mbingu. Baada ya kupata majibu jina la huyu bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema taakkada ar-rajulu anna alladhi sami'ahu malakun min almalaika, alipata uhakika kwamba ile sauti ilikuwa ni sauti ya malaika alikuwa akizungumza. Malakun ya'muru malaka as-sahabi an ya'tiya bilma ila hadiqatin fi as-sahra, ni malaika alikuwa anamwamuru malaika mwenziwe anayehusika na mvua, anayeyapeleka yale mawingu, alete wingu lile, ile mvua inyeshe katika hili shamba ambalo liko katika sehemu hii, katika jangwa hili. Baadaye yule bwana akamwambia, as'aluka billah azza wa jal akhbirni, na kuomba kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nipe habari, nipe siri yako. Lima sahabu yasqi hadiqataka min baini mazari'i nnas, imekuwaje wingu hili litoke lilikotoka mbali mpaka limefika sehemu hii ya jangwa, na ya mvua imenyesha kwenye shamba lako tu, imeacha mashamba mengi ya watu. Yule bwana akamwambia, hii ni siri yangu, lakini maadamu umeniuliza sina budi kukujibu. Akamwambia, mimi kazi yangu ni hili shamba na hushughulika na shamba langu hili. Fa idha hasaltu ja'altuha thuluthan thalathan, nikishavuna kile nilichopata hugawanya mafungu matatu. Akulu ana wa iyali thuluthan, fungu moja huwa ni langu mimi, ninakula na watu wangu. Wa atasaddaqu bithuluthi, alafu na fungu la pili huwa natoa sadaka lilfuqara walmasakin, kuwasaidia wanyonge maskini. Wathuluthu alakhiru urji'uhu hatta yabqa zar'u, na fungu la tatu huwa ni mbegu, hubakisha mbegu ile alafu tena huirudisha kwenye shamba ili shamba langu liendelee. Kwa hivyo hivi ndivyo ninavyofanya na ndiyo maisha yangu siku zote. Yule bwana baada ya kupata haya majibu akapata kujua anna hunaka karamat, kwamba kuna watu Wana karamat ambazo wamejaliwa kuwa nazo, na miongoni mwa watu hao ni mtu huyu mwenye hili shamba. Sakhara Allahu as-sahaba yasqi mazra'ata, Mwenyezi Mungu amelituma wingu hili maalum lije kunyesheza shamba yake. Kisa hiki ndugu zangu Waislamu, ni mfunzo gani tunalolipata hapa? Araitum ila al-infaqi fi sabilillah, araitum kaifa taf'alu sadaqat. Angalia namna mwenye kutoa mali yake katika njia ya Allah anavyobarikiwa. Angalia siri ya sadaqa kwa mja mu'min. As-sadaqatu tahfadhu al-insan was-sadaqatu tubariku al-insana fi malihi wa fi ahlihi wa fi waladihi. Sadaqa humbarikia mtu katika maisha yake, katika mali yake, huwa ni baraka kwa watu wake na watoto wake. As-sadaqatu tasuddu 70 baban min ash-sharr, sadaqa humkinga mwanadamu na milango 70 ya shari, ukingwa na shari nyingi kutokana na sadaqa. As-sadaqatu tudfi'u ghadab ar-rabb, sadaqa inazima hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna al-mu'mina yastadhillu yawm al-qiyamati fi dhilli sadaqatihi, na mu'min atajifirika na kivuli cha sadaqa siku ya Kiyama, ile sadaqa yake alikuwa anatoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadith, thalathun uqsimu alaihin, mambo matatu na apa juu yake, yani lazima yatakuwa. Jambo la kwanza Mtume anasema ma naqasat sadaqatun min malin, haitawezekana katu sadaka kuwa itasababisha mali kupungua. Kila anavyotoa mwanadamu mali yake sadaka ndivyo inavyozidi. Wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairu raziqin, unachotoa katika njia ya Allah Mwenyezi Mungu ukikuza, na Mwenyezi Mungu ndiye anayewaruzuku kingi zaidi wanaotoa. Alafu hadithi ya malaika ambao hushuka malaika wawili, mmoja anaomba kila siku, Allahumma ati munfiqan khalafa, ya Rabb mpe ziada yule anayetoa kile alichotoa. Na wa pili anaomba kwamba Allahumma ati mumsikan talafa, na mjalie mwenye kuzuia kuharibikiwa. Kwa hivyo Mtume anasema sadaka haipunguzi mali. Wama dhulima abdul madhlamatan fasabara alaiha illa zadahu Allahu biha izza, na mja anapodhulumiwa na akasubiri juu ya madhlama, Mwenyezi Mungu humzidisha daraja kwake. Wama fataha abdul baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba faqrin, na mja anapofungua mlango wa ombaomba asione kwamba atazidisha atapata ziada, bali Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa ufukara. Aliye na tabia kuomba atazidi kufukarika wala hatatajirika. Wala tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allaha walaysa fi wajhihi muz'ata lahm, na mtu anapokuwa na tabia kuomba ataendelea hivyo, siku ya Kiyama atafufuliwa uso wake hauna nyama, ni mifupa. Anafufuliwa kaburini ni skeleton, yani hana nyama kwenye uso wake. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kunufaika na kisa hiki. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.